Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Mtanzania anayeishi na virusi vya ukimwi VVU kwa takriban miaka 30 amekuwa ishara ya utekelezaji sahihi wa wito wa mwaka huu wa Tambua Hali Yako, Ishi kwa Matumaini. Ripoti mpya ya UNICEF yasema watoto milioni 1.5 nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati wanahitaji msaada wa kibinadamu. Na katika kujifunza Kiswahili tunalichambua neno tafadhali. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2018. Karibu tuanze uchambuzi wetu. Kuelekea siku ya ukimwi duniani hapo kesho tarehe mosi Disemba, msisitizo ukiwa ni tambua hali yako, ishi kwa matumaini. Huko Tanzania, mwananchi mmoja ambaye ameishi na virusi vya ukimwi VVU kwa takriban miongo mitatu amekuwa ishara ya utekelezaji sahihi wa wito wa mwaka huu. William Martin, mkazi wa Kahama mkoani Shinyanga kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki, amemweleza Michael Francis Bundala wa redio wa shirika Huheso FM mkoani humo jinsi ambavyo ameweza kuishi kwa matumaini wakati huu ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2017 watu milioni 36.9 kote duniani walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi na kati yao milioni 21.7 wanatumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi.
Nimepima VVU mwaka 1999 nikagundulika kwamba nina HIV, nikaamua nichukue na familia yangu ikapime nayo.
Kwa pamoja sasa.
Familia ikapimwa, wote wakaonekana salama, wote na watoto. Basi tukakubaliana na familia tuishi pamoja. Mimi nikaendelea na taratibu za dawa za ARV mpaka sasa naendelea nazo kwa utaratibu ulio mzuri. Na baada ya kugundulika hivyo, ndio nikaamua kwamba tuanzishe vikundi ambavyo tutakuwa kama mabalozi sasa wa kuwahamasisha wenzetu kwamba kuna hili ambalo sasa ni janga, ambao hawajapata maambukizi wajihadhari nalo, waliopata maambukizi wajipe matumaini, maisha bado yanaendelea wakifuata masharti ya madaktari.
Baada ya kuanza kwenye vikundi na mkaanza kuhamasisha watu kupima, watu wanajitokeza kweli ama ndio hawataki kabisa?
Watu wanaojitokeza zaidi ni akina mama na kina baba wachache, lakini CTC huduma nzuri na tunazipata kwa wakati. Huwezi ukaambiwa kwamba leo umefika ukaambiwa tumeishiwa dawa, unazikuta zipo.
Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imesema watoto milioni 1.5 nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wanahitaji msaada wa kibinadamu, ikiwa ni ongezeko la watoto 300,000 tangu 2016. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Ripoti hiyo iliyopatiwa jina Janga CAR katika mzozo uliosahaulika, watoto wanahitaji msaada, ulinzi na mustakabali, inaonyesha kuwa takribani watoto 43,000 walio chini ya umri wa miaka 5 wanakadiriwa kuwa kwenye hatari ya kufariki dunia kutokana na utapiamlo uliokithiri. Ripoti inaongeza kuwa maelfu ya watoto wako katika vikundi vilivyojihami kwa silaha na maelfu wengine wako hatarini kukumbwa na ukatili wa kingono. Akizungumzia hali CAR, mwakilishi wa UNICEF nchini humo Christine Muhigana amesema
The Central African Republic is quite possibly the most neglected crisis in the world.
Mzozo wa CAR huenda ni mzozo uliosahaulika zaidi duniani.
It is happening in the poorest, least developed country, and humanitarian workers are in one of the most dangerous places.
Unafanyika katika taifa maskini kabisa na wahudumu wa kibinadamu wako katika maeneo hatari.
Children's conditions are desperate, and 1 in 4 is either a displaced or refugee.
Hali ya watoto ni ya kusikitisha na mtoto mmoja kati ya wanne amefurushwa au ni mkimbizi. Lakini kwa kweli watoto wote katika nchi hii wanahitaji aina moja ya msaada.
But practically 4 is either a displaced or refugee. But practically all children in this country need some form of assistance.
Watoto wa CAR wametelekezwa kwa muda mrefu, wanahitaji kuangaliwa, wanahitaji msaada sasa, wanahitaji kwa siku za baadaye ili wawe na mustakabali ambao unawapa matumaini na ambao wangeupenda.
The Central African Republic children have been abandoned for too long. They need attention, they need it now, they need it in the long run, so that they can have a future they can look forward to, that they can aspire to.
UNICEF inajizatiti kusaidia watoto walio na mahitaji ya dharura, ikiwemo kusambaza chakula kwa walio na utapiamlo uliokithiri, kutoa chanjo kwa watoto dhidi ya magonjwa hatari, kuweka sehemu za muda za kutoa elimu na mafunzo kwa watoto, kusaidia watoto walioachiliwa kutoka kwenye makundi yaliyojihami na kufikisha kwa haraka mahitaji ya kuokoa maisha kwa jamii zilizoko hatarini. Licha ya mahitaji mengi yanayochangiwa na kuongezeka kwa machafuko, ni asilimia 44 tu ya ombi la dola milioni 56.5 la UNICEF kwa mwaka 2018 ndio limefadhiliwa kufikia mwishoni mwa mwezi Oktoba.
Na punde katika neno la wiki, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki atachambua matumizi ya neno tafadhali. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Mila na desturi za kitamaduni zina mchango mkubwa katika jamii endapo zitaenziwa kwa kuheshimu haki zingine za binadamu. Hata hivyo, wakati mwingine jamii hutumia haki za binadamu kama kisingizio cha kukandamiza wengine au kubinya haki zingine za binadamu katika jamii. John Kibego na taarifa kamili.
Wakati huu ambako tamko la haki za binadamu likielekea kutimiza miaka 70, umoja huo unahimiza jamii na mataifa yote duniani kutumia haki za kuenzi mila na utamaduni kama ilivyoainishwa katika ibara ya 22 ya tamko hilo isemayo, kila mtu kama sehemu ya jamii ana haki ya ulinzi wa jamii pamoja na haki ya kutambua kupitia juhudi za kitaifa za kujiendeleza, hivyo ana haki ya kiuchumi na kitamaduni. Kuzingatia haki hizo kwa kuleta maendeleo na sio kuyakwamisha. Somalia, taifa lililogubikwa na vita kwa zaidi ya miongo miwili, utamaduni wake uliokita mizizi kwa kuendesha kila kitu kwa misingi ya koo, mbali na kusaidia kwa upande mmoja, unabinya haki zingine, kama anavyofafanua mtaalamu huru wa Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu nchini Somalia, Bane Tom Nyanduga, alipozungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa.
Kuwepo na mfumo huo umeminya sana haki za wanawake, na jitihada ipo ya sasa hivi ya kuhakikisha kwamba wanavyorudi kwenye mfumo wa katiba ya kudumu, angalau changamoto zinazotokana na kuwepo huo mfumo wa kimila uweze kuangaliwa, yale ambayo ni matokeo hasi kwa kweli yajaribu kutolewa kwenye mfumo wa utawala.
Na kwa mazuri, je?
Mfumo wa mila na koo unaosimamiwa na zile koo ulisaidia sana kuweka jamii ya Kisomalia pamoja katika kipindi ambacho kulikuwa kuna ombo la utawala wa serikali, na hilo limewasaidia kujikusanya tena na ndio wakarudi kuunda serikali mwaka 2012.
Na sasa umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi Aida Mutenyo, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, anachambua matumizi ya neno tafadhali.
Neno tafadhali ni neno jepesi mno ambalo ni la kimaadili, ambalo ni la hisani, lakini huku Uganda hilo neno jinsi linavyotumika kimatamshi hasa, wengi tafadhali ama tafadhali sema afadhali. Sasa ile afadhali mara nyingine haitumiwi kama kuhisani, mtu anaitumia kama kuonyesha mbadala. Kwa mfano, mtu anaweza kusema kwamba afadhali ungeniuzia ndizi kwa bei mzuri. Kimuktadha inatakikana iwe ni hisani. Labda mtu anaweza kusema tafadhali, naomba ile bei unanipatia ya kuniuzia ndizi labda iko juu, naomba ungenipunguzia. Sasa ukiona kule ni kama ambayo neno inatumiwa kulinganisha vitu viwili tofauti, wanapoteza ile maana ambayo ingedhihirika kutokana na hilo neno hisani, ama kuomba msaada ama kusamehewa kama hivyo.
Shukran sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na hivyo ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.